Masimango.
Kweli. Yeah.
Utasemwa sana.
Mm.
Hivi jamani,
Yeah.
ni mimi tu ndo naona ubaya watoto badi ama kila mmoja ambaye yuko humu ndani anajua balala huyu bwana?
Yeah.
Ni kama prime time.
Prime time manake nini?
Yani ndo wakati wake.
Kweli?
Yeah, yani obviously
Kwa sababu kusema wakati wake ni kama vile
hakuwahi kuwa bora.
amini kuna huu ndo upepo wake na itafika time utapita.
Mm. Kama kuna time itafika ta drop. Mm.
Ipo hivyo, sio kwamba ata drop, kwamba atakuwa yani hatasikika kabisa. No, lakini kwenye maisha ya muziki au maisha ya kazi yoyote kuna ile time unakuwa unaelea hapa.
Mm.
Umeelewa sijui.
Mm.
Yani chochote ambacho unakigusa kinakuwemo, chochote ambacho unakifanya kinaitika.
Yeah. Mm.
Hiyo ndo prime time.
Yeah.
Then kuna time unafanya vizuri lakini bado unakuwa hapa tu chini.
Mm. Mm.
Mimi sijui, labda mimi namuona Marioo.
Unaelewa sijui.
Yeah.
Juzi nilikuwa naongea na mtu nikasema namuona Marioo kama Alikiba fulani.
Mm.
Unajua anaweza siwe msanii ambaye ana hiti kiasi hicho, lakini kila anachofanya huwa kinapokelewa tu kwa ukubwa.
Yeah. Yeah.
Sioni prime time ya Marioo.
Mm.
Naona ile comfortability ya Marioo kuendelea kukaa kwenye mziki akiwa anaendelea kufanya vizuri toka ameanza mpaka sasa hivi.
Yeah. Mm. Mm.
Watu wa prime time, umeona mtu kama, sio kwa ubaya, umemwona Chino. Chino alikuwa na prime time ambayo baadaye ikaja ikapungua kama ambavyo sasa hivi tunaona. Labda sababu huwa ziko nyingi. Sometimes msanii unakuta labda hajatoa project muda mrefu, anatoa tu collab, sio za kwake yeye mwenyewe, sio kama umeelewa? Ama pengine muziki ambao anafanya sasa hivi haujapokelewa vizuri kwa mashabiki.
Yeah.
Lakini Toto Badi kila jiwe analolitoa linaitika na yupo pale pale. Ukiangalia hata hii juzi nilikuwa naisema, hii miziki ambayo tunaizungumza hapa, hizi haya maafro haya watu wana fuse hizi. Marioo kaanza mapema kuzifanya na unaona sasa wengine wanafuata. Kwa hiyo Marioo hajawahi kutrend kukaa pale juu sana, wala hajawahi kushuka. Yupo tu kwenye ufalme wake, tunaye kwenye game, kwenye rotation. Na watu wa namna hiyo, Codax na Noe, mostly watu wa hivyo huwa wanakaa miaka mingi sana kwenye game.
Yeah. Yeah.
Ogopa sana msanii ambaye ana basti sana. Kuna mawili, kudrop kabisa ama kushuka kuwa wa kawaida, kama hautoweza kumaintain muziki vizuri.
Yeah. Yeah. Ulichokiongea umekiongea kitu kizuri sana. Unajua prime time ni wakati ambao unakutembelea, alafu unapita kama upepo huu, na ukidrop umedrop. Marioo toka Daa Kugumu tumeona ameendelea kumaintain hapo katika kitu ambacho anakifanya. Na kikubwa zaidi kuhusiana na Marioo, Marioo ni sasa hivi alichobakiza ni kulisogelea soko kubwa, soko kuu la kimataifa, kwa sababu ana kila sababu ya kusogea huko kutokana na kitu ambacho anakifanya. Naona hizi ni kitu ambacho anajaribu kucheza na hizi sound za Afro Rave na Afrobeat na kitu kama hicho, ili mradi naye afike katika soko la kimataifa. Lakini kibongobongo Marioo tunamtaja kwa ukubwa sana jina lake Marioo, kiukweli kibongobongo limeshakuwa kubwa sana, kishafanya vitu vikubwa sana. Alichobakiza sasa hivi ni kama tunamuona kama Kastaki East Africa hapa ndani nini, sasa avunje hizi barrier, ndio kitu pekee ambacho tunamdai Marioo.
Yeah, kuvunja hiyo mipaka hii, asogee mbele.
Yeah, avunje mipaka, aondoke, kwa sababu kazi anazozifanya ni kubwa, na mimi sina shaka na kipaji chake, kwa sababu simuoni kama ni msanii wa prime time au msanii wa trending.
Anaujua muziki.
Anaujua na anajua, na katika yote haya unajua mnyonge mnyongeni, lakini haki yake tumpeni bwana. Tukimaliza kumpa sifa Marioo, kuwapa sifa wote, turudi pia kwa S2Kizzy. S2Kizzy amehusika.
Kaka, mbona naona unataka kuanza kama yule mwanao?
Hapana, hapana,
Imekuwa mapema sana, imekuwa mapema.
hapana, hapana. No, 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 listen, nakuja na fact sasa.
Imekuwa mapema sana.
Okay.
Hajafika bado bwana.
Sababu gani? Kwa sababu gani? Marioo tumemjua Daa Kugumu. Bongo Flava halisi kabisa.
True.
Huyo ndo Marioo. Unaona anavyofuse taratibu hadi kufika hapa alipo. Nani anahusika hapo kati? Baada ya kuanza kufanya kazi na S2Kizzy. Jux tumemjua ni R&B pure. Baada ya kuanza kufanya kazi na S2Kizzy, kitu gani tunakiona? Tumpe maua yake huyo mtu.
Kuna mtu anaitwa Black pia, usimsahau kwa Marioo.
Yeah, Black naye kahusika.
Black
Kuna mtu anaitwa Aba.
Black,
kaanza confuse Marioo before
Hata yale madude yake yale ya
lakini
hajafika kwa S2 Kids.
yes.
kwa ukubwa, mimi nazungumzia kwa ukubwa. Jux alikuwa anapiga R&B pure huko alipotoka. Baada ya kufika kwa S2Kizzy, ukweli ni kwamba yote tunayoongea, lakini S2Kizzy ni mtu ambaye anajua namna nzuri sana ambavyo soko la kimataifa linataka.
Yaani mimi hapa mimi nakubaliana na wewe.
Kawapeleka huko.
Mimi S2Kizzy to me.
Yeah, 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 yeah.
S2Kizzy ninamuona kama producer ambaye Ana uwezo wa kumtengeneza, kumbadilisha mtu na kutengeneza hit song.
Mm. Definitely, definitely. Definitely.
Yani hicho ndicho ambacho amebarikiwa.
Amebarikiwa. Hatukutegemea kumuona Chino katika vitu ambavyo amevifanya. Sifa zote zirudi kwa S2kizzy, unajua. Tunaongea mengi kaya sifa zake tutampa na
Basi nafikiri tumsubiri kama atafika hapa na changamoto zake pia tutampa.
kama kawaida.
Kwa sababu ukiangalia vizuri anachofanya S2kizzy, majukumu ambayo ameyabeba na ufanisi wa kazi anaofanya sio yake 100% as a music record producer.
Yeah. Yeah.
Kwa mfano issue ya kumtoa sijui msanii kwenda huko juu, kazi za record label. Kwa hiyo producer msingi wake mkubwa ni kuja na sound ambayo itakuwa identity yako wewe, lakini vile vile kutengeneza, ndio hiyo sasa, kutengeneza aina mpya, kuleta utofauti kwenye instrumental, in terms of instrumental. But ni vizuri kuongezea vitu kama ambavyo yeye ameviongeza na amejipa jina hilo la uprofesa.
Yeah.
Lakini ukweli ni kwamba kuna baadhi ya vitu sasa kwa sababu mwenyewe atakuja tutavizungumza.
Tutaongea hizo changamoto sasa hizo.
Hizo ni changamoto, tutakuja kuzizungumza zaidi.
Mazuri yapo, positive zipo na negative zipo pia.
Lakini kwa kesi ya Marioo anabaki tu kuwa ni msanii ambaye ana sustain kwenye game na nguvu yake kiukweli kubwa sana.
Yupo leo hapa. Yeah.
Ukizingatia umri wake pia muangalie mapambano ambayo ameyafanya.
Yeah.
Marioo sio mtu wa mbeleko nyingi kwamba bwana kuna record label kubwa zinakuboost. Nilisema hiyo it's okay.
Yeah.
Na wala hatucheki wengine ambao wamepita kwenye record label.
Na haina ubaya.
Lakini ukweli ni kwamba hiyo pia inampa bado hadhi ya kipekee.
Yeah.
Afu pia kubebwa haja, mimi sidhani kama kuna mtu anabebaga wajinga pia.
Ya, yupo.
Yaani haja ukisema unambeba Codax, sidhani kama unambeba Codax hana kitu, ana kitu, ila unambeba kwa kumuongezea vitu vingine ili awe bora.
Uongo. Sure.
Kwa hiyo hata kama ungekuwa anabebwa na record label, bado tungejua yeye ni bora kwenye kile anachokifanya.
Yeah.
Record label inaongeza ufanisi na wigo na thamani ya yule msanii kufika sehemu fulani.
Definitely.
Mimi hicho kitu mtu akiniambia bwana haja kuwepo pale bana Favor amebebwa, mpaka amebebwa na huyo mtu, maana yake anajua ana
Definitely. Ana kitu. Yeah.
Nabebeka.
kitu cha yeye cha kukaa pale. Kuna watu wanabebwa mzee na bado hawafungamani kwenye mbeleko.
So nabeba Hawa hawana mishikio. Ushakubeba kitu kina mshikio wewe. Yaani kama unakikumbatia hivi lakini kinakuponyoka.
Yeah. Ndio hivyo.
Bana, sasa hivi kuna hii conversation inaendelea kuhusiana na Power na hii ngoma
Dunia.
ya Dunia. Kila mtu anavutia upande wake. Bwana, ngoma ambayo sasa hivi iko on top ni Power, ngoma ambayo sasa hivi ipo on top ni Dunia. Napendezwa na hii competition kwa sababu kila mtu anajaribu kuonyesha kwamba yeye kwake ni bora kwa upande wake. Mzee wa mtaa vipi hapo? Wewe unakaa wapi kwani hapo?
Kwenye issue ya ubora wa kazi.
Ambayo sasa hivi imefika sana mtaani, tunaisikia kila sehemu, iko hapo on top yani. Tukipima kwa numbers.
Mimi niliwahi kuuliza sijui wapi. Zote ngoma kali.
Yeah.
Lakini Power mimi ninaipa priority kwa sababu ya vitu kadhaa. Kwanza ni wimbo ambao umevunja rekodi nyingi za Mbosso. Rekodi kwa maana gani? Mbosso anatoka WCB kwenye record label kubwa, anakuja na comeback ya EP ambako most ngoma zimefanikiwa, lakini Power imetokea pale zaidi. Brother, Power ya Mbosso walimu wanafundishia shuleni Tanga huko.
Ndio.
Umeelewa sijui?
Yeah.
Ni mafanikio makubwa.
Yeah.
Power imekuwa ni anthem ya taifa.
Yeah.
Dunia imeenda lakini haijaenda kama ilivyoenda Power. Mbosso ukitaka kujua hiyo, angalia namna ambavyo alifanya ile performance yake tu pale Simba, watu wanavyoshuka nayo ile ngoma.
Dar es Salaam, yeah.
Mbosso anafanya show, anafanya tour kwenye mikoa. Kipindi kile kaenda Mwanza, wapi. Viongozi wakubwa wa kiserikali wanapoonana naye, kuna clip moja ilikuwa Dodoma pale. Kiongozi mkubwa wa kiserikali mwenyewe alisema, Bwana Mbosso huku Power inatumaliza.
Yeah. Yeah.
Na sio mmoja. Power ni wimbo ambao of course ukiusikiliza sasa, sio fusion hizi za miziki hii kama hii ya kina Dunia, ya kina sijui Kidedea. Power unasikiliza bongo flavor, unaisikiliza ndani. Lakini ndio mziki ambao unafanya vizuri. Kwa hiyo kwa kigezo hiki, sio mziki ambao umekuwa sampled sehemu wala wamekopi na kupaste ikatengenezwa Power.
Yeah. Power.
Ni origin version yenyewe inajitegemea. Sasa ukisikiliza Dunia, ukisikiliza na miziki mingine hii ya sasa hivi, sote tunaelewa sio sound yetu sisi hapa, zimetoka kutoka nje.
Ndio. Yeah.
That's why kuna hiyo mifanano mifanano. Kwa kigezo hicho tu, mimi Dunia nitaisubirisha itakuwa namba 2, Power itakuwa namba 1.
Ndio. Namba ni moko. Kwa upande wako wewe unaondoka na Power. Babu kubwa.
Power, power.
Yeah.
Power ni ngoma kali, Dunia the same pia ni ngoma kali. Uzuri ni kwamba amesema haja ni sound tofauti. Kwa hiyo definitely unapofika wakati unataka kusikiliza mapenzi yenye bongo flavor na melody kali, utataka kuisikiliza Power, huwezi kuikwepa.
Ndio. Uandishi huo. Ndio.
Uandishi umetulia na vitu kaa hizo. Lakini kuna wakati ukiwa na washikaji zako mnataka kuruka, hamwezi mkasikiliza Power kwa asilimia kubwa. Mtataka kusikiliza Dunia. So kila wimbo unachezeka na umekuwa bora kwa nyakati yake, kwa sababu genre pia ni tofauti, melody ambazo zimetumika pia ni tofauti. Huwezi kuwa kwenye nyakati fulani ya nini, ya upendo, unataka kufeel the love na vitu kaa hizo, afu ukasikia Dunia, utaanza kukereka kwa sababu kuna ile unapenda sasa mpampa, unaelewa zile, lakini utataka kuisikiliza Power, usikilize the way ambavyo maneno yanahaniwa mule ndani kwa melody kali na beat na vitu kaa hizo.
Yeah. Ndio. Yeah.
Lakini ukitaka kuwa unakula bata na washikaji zako lazima usikilize Dunia. Kwa hiyo kila mmoja imefika kwa wakati wake na kila ngoma inachezeka kwa nyakati yake.
Yeah.
Japokuwa nimeona pia juzi Chat Data Tanzania wametoa data ya kwamba ngoma ya Power, amini EP yake imekuwa miongoni mwa EP bora kwenye mtandao mmoja, sikumbuki ilikuwa ni Spotify ama Audiomack, zikiwemo album nyingine ambazo sio za Tanzania wala sio za East Africa.
Yeah.
Nimeona pale kuna album hii mpya ya Cardi B kwa mule ndani ikiwemo EP ya Mbosso ambayo imeingia. Kwa hiyo unaweza kuona kwa kiasi gani Mbosso ameweza kuwafikia mashabiki wa rika zote kusikiliza hiyo ngoma na kufika hadi mashuleni, ni kuonyesha namna gani kwamba utunzi wake umezingatiwa zaidi ya ukisikiliza ngoma nyingine. So Dunia ni ngoma fulani ya kuchezeka, haitaki akili nyingi sana, haikuwa inahitaji maneno mengi sana ya kufikirisha, na ndio maana hata maneno tuliwasikia mule ndani ni mishangazi tushazoea, sasampa tumezoea, sijui na vya bure bure tumezoea.
Yeah.
So unaona the way ambavyo hata uandishi wake pia haukumuumiza sana kichwa Marioo kusema hapa nataka niandike vitu fulani konki, mtu akivisikia atasema yeah, nimesikia kitu fulani, nimesikia kitu fulani ambacho naweza nikakifikiria mara mbili mara tatu, tofauti na ule uandishi ambao umetengenezwa kwenye Power.
Hakika umebonga vyema sana. Yote kwa